Nyakati wa Kwanza 4:9. Nyakati wa Kwanza 4:9 inasema, naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake, na mamaye akamuita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Akampa jina gani? Haleluya. Lakini kuna sababu iliyofanya Yabesi aitwe Yabesi. Ni sababu gani? Kwa sababu mama yake alimzaa. Okay, jiulize swali, wewe ulizaliwaje? Mama yako alikuwa katika hali gani alipokuzaa wewe? Kwa sababu hii tunaiona kwamba mama yake alimzaa katika huzuni, ndio maana akampa jina Yabesi. Bwana Yesu asifiwe. So jiulize swali na wewe pia. Haleluya. Nilizaliwa katika hali gani na kwa nini nilipewa hili jina? Wengi tunajua na tunafahamu jina ni utambulisho. Jina ni utambulisho wa mtu, utambulisho wa kitu, ni utambulisho wa mnyama. Ukiona simba unajua yule ni simba, ukiona twiga unajua yule ni twiga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini jina ni utambulisho wa huyo mnyama? Bwana Yesu asifiwe. Jina ni utambulisho wa sehemu. Ukifika Arusha utajua ni Arusha. Kwa nini? Kwa sababu jina ni utambulisho wa mkoa wa Arusha. Bwana Yesu asifiwe. Jina ni utambulisho wa mtu, ni utambulisho wa kitu, ni utambulisho wa sehemu, ni utambulisho wa kampuni. Hakuna kampuni isiyokuwa na jina. Ukienda mbele zaidi, pia hakuna biashara isiyokuwa na jina. Wacha nikwambie hili ili litakusaidia. Mungu akitaka kuinua, akitaka kuinua mtu, hakuinui wewe. Halo?
Amen.
Hakuinui, anainua jina. Kwani ukisikia watu waliofanikiwa si unasikia kwa mzee fulani, si ndio jamani?
Yes.
Hakuinui wewe, anainua Kwani tunajua unaweza kusikia Mungu akitaka kukuinua anainua jina.
jina.
Angalia wazee waliofanikiwa, utasikia mzee fulani pale kwa mzee fulani. So Mungu, angalia alichomwambia Ibrahimu, alimwambia angalia, naenda kukubariki na nitafanya jina lako kuwa kubwa. Unaweza kubarikiwa, lakini kama Mungu hajainua jina, hakuna mahali popote utaenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakwambia kama Mungu hatainua jina lako, hamna popote utakapo In fact, na atakaye kujua.
enda.
Unaweza kama mfanya biashara, kama Mungu haja, ukawa mfanya biashara na unaleta biashara nyingi, lakini kama Mungu hajainua jina, okay, watajuaje biashara yako? Kwani wanakuita pale kwa mama fulani, pale kwenye duka la mama. Maana yake nini? Mungu ameinua jina. Ameinua nini?
Jina.
Jina. God wants, Mungu akitaka kukuinua, hata kama ni shule. Shuleni, jaribu angalie, pima angalie shuleni. Mungu akiamua akitaka kukuinua, sio kwa sababu unafanya vizuri. Wengine majina yao yamefifia. In fact hata mama yako hakujui. Mama yako akitaka kufikiria, mama una watoto wangapi? Anafikiria hivi hivi fulani fulani fulani. Hata mama yako okay, unataka nani akujue sasa? Maana jina lako limefifia na likafifia tena. Sema Bwana nihurumie. Fanya majina ya watoto wangu kuwa makuu. Piga makofi, omba hilo ombi. Peleka hilo ombi mbinguni. Peleka hilo ombi mbinguni. Juu kabisa kwa Bwana.